Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika awamu ya Himizo, uko nami dada Stellah, na leo tunataka kuangalia kuhusu true or false worship, ama kuangalia njia ambazo tunakuwa tukifanya maombi yetu na maabudu yetu ama kufunga kwetu katika hali ya mwanadamu tukadhania kwamba ni sawa, lakini labda mbele zake Mwenyezi Mungu anapoziangalia naona kwamba haya yote ni mapambo tu ya nje, lakini si mapambo ya ndani. Na kwa hivyo nataka kusoma kitabu cha Isaiah. Tutaangalia mafundisho yetu in the book of Isaiah chapter 58. Kwa hivyo itakuwa the whole of 58, lakini tutakuwa tunachukua 2 points kutoka mahali pale. Maana kwanza nataka tuangalie the false worship according to the Bible. Tunataka kuangalia mabudu ama vitu ambavyo tumekuwa tukifanya tukadhania kwamba tunafanya sahihi, lakini bado ukisoma pale chini utaangalia kwamba kuna vitu Mungu anasema sio ndio mimi ninataka, lakini pia kuna vile vitu ambazo Mungu ametuelekeza kwamba wakati tunafanya hivyo, maombi yetu, kufunga kwetu na kuabudu kwetu kunakuwa kumekubalika mbele zake. Na kwa hivyo kitu ya kwanza Mungu anasema nini? Zile vitu ambazo tumezitenda tukadhania kwamba tumeabudu katika njia ambayo inakubalika. Anasema kwamba the verse 2 anasema, yet they act so perverse, they come to the temple every day and seem delighted to learn about me. They act like righteous nation that will never abandon the laws of its God. They ask me to take action on their behalf. We have fasted before you, they say. Why aren't we impressed? We have been very hard on ourselves and you don't even notice it. I will tell you why. I respond, it is because you are fasting to please yourself. Even while you fast, you keep oppressing your workers. Kwa hivyo hapa kitu ya kwanza tunaona kwamba Mungu anasema anapoangalia tunakaa kuchangamkia sana kazi yake Mwenyezi Mungu. Tunakaa kuchangamkia sana katika hali ya kukuja kanisani. Anasema wanakuja mapema na wanakuja kila siku wakiwa wamefurahia ndani ya mioyo zao. Unaweza fikiria kweli hao watu wamekuja kunitafuta. Na wakati hata wanakuja kanisani wanakaa kama ni taifa ambalo liko righteous, taifa ambalo linampendeza Mungu. Wanakaa kana kwamba ni watu ambao wanampendeza Mungu, na hata wanauliza Mungu atende miujiza ama akapigane ni kwa niaba ya maisha yao. Anasema they pretend they want to be near me. Kwani anapoangalia the motive, anasema the actions they take. When they are fasting before, they say, why aren't we impressed? We have been very hard on ourselves and you don't even notice. I will tell you why. It is because you are fasting to please yourself. Anasema kwamba hii kufunga yote, hamfungi ati ni kwa sababu mnanitafuta. Mnafunga ni kwa sababu kuna vitu ambazo mnataka ndani ya maisha. Wewe unafunga ni kwa sababu unataka upate nyumba. Unafunga ni kwa sababu unataka ukabarikiwe. Lakini Mungu anasema hii yote inawezekana kweli ukafunga maana unataka, lakini hiyo si priority ya Mungu. Mungu anasema hiyo tu mnafanya ni kwa sababu ya kujinufaisha. Maana Mungu anapoangalia ndani ya hiyo kufast kote na kuomba kote, Mungu yeye haoni ni wapi amebenefit. Mungu haoni ni wapi yeye amepata faida kama Mungu. Kweli kukupa atakupa, lakini Mungu mahali amesimama haoni kama kuna faida, maana tunashughulika hizi vitu ni kwa sababu ya manufaa yetu. Maana anasema hata mkifunga na kuomba bado mnawatesa wafanyikazi wenu. Mnawatesa wafanyikazi wenu. Kwa hivyo hata kama tunafunga, unapata kwamba kuna watu wanateseka ndani ya mikono yetu. Tunafunga lakini kuna vitu ambavyo tunafanya ambavyo havifurahishi Mwenyezi Mungu. Maana wakati unaomba na kufunga, inamaanisha kwamba lazima uweke amani na watu wengine. Lazima hata watu waliomo ndani ya nyumba yako wajue, waone kwamba kweli kulikuwa na utofauti. Kulikuwa na utofauti katika hali yako ya kufunga. Maana huwezi enda kuomba na kufunga na unakuja na sarakasi ambazo before utoke pale unakuja bado uko nazo. Ikiwa hata ulikuwa na vitu mingi na weaknesses za vitina na mdomo, unapata kwamba umeenda maombi lakini bado hizo vitu umerudi nazo. Umewanyanyasa wafanyikazi, uko na mfanyakazi nyumbani, labda uko na wafanyikazi kazini, wewe ndio mkubwa, lakini watu wanateseka, watu walio chini yako wanateseka. Mungu anasema hiyo sio ndio mimi ninataka. Kwa hivyo kitu tumesema kwamba hayo ambayo tunayafanya kwa Mungu, hayo sio mabudu ambayo yeye anataka. Maana tukifunga tunawanyanyasa wengi. Na pia anasema Point number 2 anasema, what is good fasting?
when you keep on fighting and quarreling. This kind will never get you anywhere with me. Anasema hata mkifunga bado kuna mnagombana, mnapigana. Kwa hivyo anasema sasa hata mimi hii kwangu sioni kama ni inakubalika mbele zangu. Maana inafaa kwamba wakati mtu ameenda katika uwepo wake Mwenyezi Mungu na huyu mtu amekaa katika maeneo fulani akajifungia na akajinyima, na kwa kweli unapoangalia pale mwanzo wanasema kwamba Mungu, tumejitesa, mili zetu tumezitreat hardly, yani umejinyima chakula ukajinyima usingizi ukiomba, lakini Mungu anasema hata yoyote, kwa nini ikiwa mnafunga kwenu na kuomba kwenu kuko sawa, hii mapigano na kugombana katikati yenu ni ya nini? Hizi vita ninavyoiona katikati yenu na hii kugombana hapa na pale ni za nini? Mungu anasema hiyo we are only pretending. Kwa kweli ikiwa kwa hakika ulikuwa unamtafuta Mungu, kuna vile vitu Mungu anakusaidia. Hautapigana na wanadamu, hautagombana na wanadamu, utaacha Mungu akupiganie. Na kuna vitu zingine utatumia hekima na maarifa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Unapata kwamba hizo vita umevipigana vita vizuri pasipo kutumia nguvu mingi na pasipo kutumia ama ile kupigana na wanadamu na kukwaruzana na wanadamu, lakini katika hali ya maombi Mungu alikusaidia, Mungu alikuequip na wisdom na knowledge. Na kwa hivyo unapata kwamba wakati unakuwa katika hiyo hali, wewe hauko kama watu wengine wa kawaida. Wakati watu wanagombana, wewe hauko kwa hiyo group. Wakati watu wanapigana, hauko kwa hiyo group. Na hata tumeona watu makanisani, watu wako lakini wanang'ang'ania vitu mingi kanisani. Tuko lakini tunang'ang'ania vyeo mpaka tunapigana. Kuna magombano ni kwa sababu ya vyeo kanisani. Mungu anasema hayo si ndio maabudu mimi nilitaka. Ikiwa kwa kweli mlikuwa mnanitafuta, kwa nini kuna magombano katikati yenu na kwa nini kuna kupigana katikati yenu? Point number 3 anasema kwamba, anaendelea kusema kwamba this kind of fasting will never get you anywhere with me. You humble yourself. Number 3 anasema you humble yourself by going through the motions of penance, bowing your heads like trees bending in the wind, you dress in bulb and cover yourselves with ashes. Is this what you call calf fasting? Do you really think this will please the Lord? Kwamba we really humble ourselves. Unajua wakati Mungu anasema, Biblia inasema kwamba wakati unafunga hata jirani yako hastahili kujua kwamba uko katika maombi. Yaani kuna ile mtu anaonyesha unyenyekevu mwingine ama ile kuhumble kabisa, na kwa hakika unajua kwamba huyu mtu kuna nyakati anapitia. Lakini Mungu anasema wakati hata mnafunga, mnaonekana mmenyenyekea sana. Mnaonekana hata mnaponiabudu mnainama na kuinuka, mnaonekana mnainua mikono zenu mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anasema hii yote mimi ninapoangalia, hii ni udanganyifu mtupu. Ni udanganyifu mtupu. Maana anasema hata mkifanya hivyo bado kuna watu mmewaweka kwenye jela, kuna watu wako kwenye vifungu, wako gerezani. Lakini nyinyi mahali mlipo mnaonekana ni watu wazuri. Wakati mnaomba na kufunga, you've humbled yourself. Lakini si hivyo ndio Mungu anataka. Mungu anasema kwa nini mfanye hivyo? Unaonekana kwamba we ni mtu mzuri sana wakati unaomba na kufunga, wakati unaabudu, inaonekana kwamba wewe ni mtu mzuri sana. Lakini kuna watu wako gerezani wanaumia ni kwa sababu yako. Kuna watu umewabebesha mizigo, kuna watu wako gerezani na unapoangalia hatia iliyowaweka gerezani, kwa hakika ndani ya moyo unajua kwamba huyo mtu hakukosa, lakini kwa sababu ya nia yako mbaya ya moyo, wewe umeng'ang'ania mwili sana kuliko ile mtu wa ndani. Kwa hivyo Mungu anasema si hivyo ndio mimi Mungu ninataka. Wakati unafunga na kuomba, hata katika hali ya kunyenyekea, wacha watu waliomo, watu ambao wako karibu wajue kwa hakika kwamba huyu mtu alikuwa maeneo ya Mungu na alikuwa anaongea na Mungu. Na wakati umeenda kutafuta uwepo wako Mwenyezi Mungu, kuna vitu unaporudi lazima zibadilike. Hata kama kuna kitu ulifanya kibaya, wakati unatoka huko kuna hatua itachukuliwa, na kwa hakika mwanadamu atajua kwamba ulikuwa na mahali ambapo ulikuwa na maongezi na Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo Mungu anasema nini? Leo hii Mungu anasema, hiyo ndio tumeangalia tu, ni ile rafu ya kuangalia vitu ambavyo tumezifanya tukafikiria ni maabudu ambayo inakubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini maabudu sahihi ambayo Mungu anataka ndani ya maisha yetu, kitu ya kwanza anasema share your food with the hungry And give shelter to the homeless. Anasema shirikini chakula na watu ambao wanahitaji. Uko na chakula, kuna jirani hana chakula. Uko na kitu, jirani hana. Anasema shiriki, shiriki, kamjali mwenzako, yule ambaye uko karibu na wewe, ule jirani yako. Hata wengine wazazi, inawezekana tunasherehekea, lakini wazazi wetu wako kwenye shida, wazazi wetu wanalala njaa. Kwa hivyo Mungu anasema share your food with the hungry. Yeyote ambaye anahitaji ya chakula, yeyote ambaye anahitaji ya mavazi, yeyote ambaye anahitaji na wewe una uweza wa kufanya, Mungu anasema hiyo ndio the true fast ambayo mimi ninataka. Wakati hata umejinyima na ukamsaidia mwenzako, kwa Mungu yeye inakubalika kuliko mtu hata amefunga 40 days. Wewe umegharamika, ulikuwa na mfuko moja, jirani hakukuwa nayo, akakuomba unga na ndani ya moyo ukasema wacha afadhali nimsaidie yeye, lakini mimi nilale njaa. Hiyo ndio fast inakubalika mbele zake Mwenyezi Mungu, kwamba umejinyima ni kwa sababu ya mtu. Unajinyima ni kwa sababu ya mtu. Na pia Mungu anasema give shelter to the homeless. Unaweza pata kwamba katikati yetu kuna watu wamebebewa na manyumba na mafuriko, watu wamechomewa vitu, watu wametendewa vitu mbaya wakafurushwa kwenye manyumba zao. Inawezekana katika hali ya kupigania mashamba, na kuna mjane alifurushwa na familia yake, kuna mayatima walifurushwa kwa sababu hawana mtu wa kuwatetea. Mungu anasema watu kama hao muwapeni mahali pa kupumzika, muwape mahali watakapoita nyumba. Na wakati unagharamika na una sacrifice kwa sababu ya watu kama hao, Mungu anasema kwake hiyo ni fast ambayo yeye anataka. Kuenda kufunga inakubalika, lakini ambayo maana hiyo ya kufunga chakula na kuomba, hiyo unaifanya ni kwa sababu ya manufaa ya mwili wako. Lakini sa true worship ama true fast ambayo Mungu anataka ni kwamba Mungu ufalme wake ufaidike. Kwa hakika mtu aseme nimemuona Mungu. Maana wakati unamsaidia mtu ambaye hana mahali pa kukaa, huyu mtu atalitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Wakati umemlisha mtu ambaye anahitaji, huyu mtu atalitukuza jina la Mungu. Na kwa hivyo napata kwamba ni Mungu anapata utukufu, lakini sio mwanadamu. Kitu ingine Mungu anasema nini? Anasema kwamba remove the heavy yokes of oppression, stop pointing fingers and spreading vicious rumors. Mungu anasema muondoleni watu mizigo. Inawezekana kwamba pale mwanzo nimesema kwamba inawezekana kwamba tunakuwa tunaomba, lakini kuna watu wako gerezani, waliingia gerezani lakini hawakustahili. Mungu anasema muwaondoleni hiyo burden, ondoleni watu mizigo wenye wamefungwa kwa vitu ambavyo hawakufanya. Mtazamaji, msikilizaji, kama unasikia, hiyo peke yake itakufungulia njia. Wakati unachukua hiyo hatua na kukiri kwamba kwa hakika si hii ilitendeka, ni hii ndio ilitendeka, unajua itakuwa imekugharimu. Maana hata saa zingine kuna ile aibu utapata, maana ulikuwa umesingizia mtu kuhusu rape, lakini sasa tena kusimama na kusema kwamba haikukuwa hivyo si jambo rahisi. Lakini wakati utachukua hatua na kufanya hivyo, Mungu anasema hayo ndio maabudu yeye anataka. Hiyo ndio kuomba na kufunga ndio Mungu anataka. Kwa hivyo leo hii chukua hatua, maana wakati unafanya hivyo, anasema when you call the Lord will answer. Yes, I will answer. He will quickly reply. Wakati umewafungua wengi ambao ulikuwa umewekelea mizigo, Mungu anasema when you call unto me, I will answer, na nitasikia maombi yako kwa uwepesi sana. Point number 4, na anasema kwamba stop pointing fingers. Umeona tunakaa katika nyakati ambazo kwa hakika tuko katika hiyo hali ya judgment, kwamba tuko, mimi huwa nasema minding other people's business. Maana wakati wewe unakosa kuangalia line yako, una concentrate kwa line nyingine. You can imagine unalima ama unatembea tu, umeshika njia na unatembea ukiwa umeangalia kando. Kwa hakika hata hujui nini utakanyaga, hata inawezekana kupotea njia ukapotea, maana hujui ni wapi unaenda. Wakati unatembea kama umeangalia kando, haujui ni wapi unakanyaga. Na kwa hivyo kuna watu wametembea kama wameangalia kando, Unastahili kuona unaenda wapi, haustahili kuona mimi ninaenda wapi, ama sistahili kuona wewe unaenda wapi. Maana safari nimeishika ni mimi ninaijua. Safari wewe umeshika sio safari yangu. Kwa hivyo inawezekana tuko kwenye safari na kila mtu, maana wakati umetoka kwa nyumba unajua ni wapi unaenda. Na kwa hivyo huwezi sema na huyu anaenda wapi. Wewe ukitoka kwa nyumba ulikuwa unaenda wapi? Na kwa hivyo hata katika hali ya wokovu, watu tuko na mapatano mengi na Mungu. Watu tumeitwa katika hali mingi, hali mbalimbali. Inawezekana umeitwa katika hali ya ile ya ulevi. Kuna mwingine aliitwa akiwa katika hali ya usherati. Wewe uliitwa ukiwa katika hali ya usengenyaji. Na kwa hivyo huwezi sema ati mimi si msherati, lakini tunapoangalia wewe ni msengenyaji. Huwezi sema mimi si mlevi. Tunapoangalia wewe unakosanisha watu. Kwa hivyo Mungu anasema acheni kupoint fingers. Msiwaelegezee watu vidole na kuspread rumors. Maana wakati unamnenea mwenzako vibaya na unaendeleza kusema angalia huyu amefanya hivi, watu ni kama una spread your rumors. Maana wakati unasema angalia huyu amefanya hivi, unakuwa ni kama unapeana alert kwamba angalia huyu amefanya hivi. Lakini Mungu anasema hiyo ni kuspread rumors. Maana hata wewe hujui huyu mtu alianzia wapi safari na alianza lini na ni nini ilimfanya yeye akaanza hiyo safari. Kwa hivyo kila mtu anapigana vita za kwake katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo Mungu anasema nini? Tuwache kuwanyoshea watu vidole, tuwache kuwahukumu wengine. Inawezekana ukamsaidia mwenzako kumshika mkono, lakini si kumnyoshea vidole na kumhukumu. Kazi ya hukumu ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Lakini wewe angalia barabara yako. Angalia barabara yako. Unaweza tu mwambia mwenzako, hapo unapotea, enda shika hii njia. Lakini wakati macho yako imeelekezwa kwingine, kwa hakika hata kama wewe ulikuwa umeshika njia sawa, utakapofika mwisho utaona kwamba sio njia ndio ulikuwa umeshika, utajipata umeenda kombo. Na kwa hivyo Mungu anasema tuache hizo vitu. Wakati tunawacha kunyosha vidole kwa wengine, Mungu anasema hiyo ndio mimi ninataka, inakubalika mbele zangu. Na kwa hivyo wakati mtainua mikono na kuomba, mimi Mungu nitajibu maombi yenu kwa wepesi sana. Na pia Mungu anasema nini? Anasema keep the Sabbath day holy, don't pursue your own interest on that day, but enjoy the Sabbath and speak of it with delight as the Lord's holy day. Mungu anasema nini? Wakati tunaenda makanisani na wakati tunaabudu Mungu katika zile siku ambazo sisi tumechagua kama wanadamu kwamba hii ndio siku yangu ya kumwabudu Mungu, Mungu anasema wacha hiyo siku isiwe ni kwa sababu ya manufaa yako. Isiwe unaenda kanisani ama umetenga hiyo siku ni kwa sababu yako. Anasema don't pursue your own interest, lakini interest ikuwe ni kwamba ufalme wa mbinguni unahubiriwa. Wakati unaenda mbinguni, wakati unaenda kanisani, jua kwamba nyakati zote angalia Mungu anafaidika na nini. Angalia interest ya Mungu iko wapi. Angalia ndani ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Mungu anafaidika na nini? Anasema don't pursue your own interest, lakini mkaiweke hiyo siku ya Sabathi ikiwa holy, hiyo siku ambayo imetengwa. Kwa hakika kunapoangalia kusikuwa na lawama katika hiyo siku. Isionekane kwamba umeitenga hiyo siku ni kwa sababu ya manufaa yako, lakini iwe ni kwa sababu ya manufaa yake Mwenyezi Mungu. Na pia anasema wakati sasa tunafanya hizo vitu zote, Mungu anasema nini? Anasema in the verse 14, wakati tunafanya hizo vitu zote, wakati tumeabudu Mungu kwa zile njia ambazo nimesema, Mungu anasema then the Lord will be your delight. I will give you great honor and satisfy you with the inheritance I promised to your ancestors, Jacob. I the Lord have spoken. Unapata kwamba kuna satisfaction wakati tunaabudu Mungu kwa njia ambayo inapendeza. Mungu anasema kwamba atatupea honor, will be greatly honored. Mungu ndiye atakuheshimisha. Mungu ndiye atakuheshimisha. Wewe hautahitaji kujiongelea, lakini Mungu atahakikisha kwamba yeye atakuheshimisha. Pia anasema kwamba ataenda kutimiza, kusatisfy ni kwamba Mungu atakutoshelesha. Mahali popote ambayo umekuwa na hitaji, Mungu yeye atakutoshelesha katika jina la Yesu. Na pia anasema kwamba ahadi zote ambazo yeye amenena na Abraham, Isaac na Jacob, kwa hakika Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nataka nikakuachia na hilo kwamba wakati unaabudu kwa njia ambayo Mungu anataka, Hakika kuna vitu mingi ambazo Mungu anatenda ndani ya maisha yetu. Kitu moja amesema kwamba yeye atajibu maombi yetu kwa uharaka. Anasema when you call unto me, I will listen. Yani ataitikia kwa wepesi na atajibu maombi yetu kwa urahisi. Unajua wakati Mungu amesema itisheni na mimi nitawapa. Kwa hivyo wakati unaitisha unapata kwamba Mungu anasikia, inakuwa ni jambo la baraka sana. Hautakuwa na kung'ang'ana mwingi, lakini unaona kwamba njia yako itakuwa imefunguliwa. Utatembea katika anga ambayo imefunguliwa, katika mbingu ambayo inaachilia baraka usiku na mchana katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki, awatende mema. Tukutane tena wakati mwingine. Asanteni sana.